City Stories.
Ninaamini nawe ni mmoja kati ya watu waliowahi kujiuliza kuhusu vishimo hivi vinavyokuwepo karibu na sikio. Nini maana yake hasa? Tabia za watu hawa, siri iliyojificha nyuma ya vishimo katika sikio la binadamu. City Elder Media imekuletea tena maana halisi ya vishimo pembeni ya sikio. Baki nasi, tutakwenda kukueleza kwa undani yakinifu zaidi maana halisi ya vitundu kwenye masikio. Kama ni mara kwa kwanza unatembelea channel yetu, ningekuomba uweze kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, ili wa kwanza kujipatia video zetu kila zitokapo. Utakuwa nami City Elder all the way from City Elder Media.
City Stories.
Vitundu hivi pembeni ya masikio ya mwanadamu kitaalamu huitwa ear holes, na hii hutokana na kushindwa kwa muunganiko wa nyama za sikio zinazokwenda kuunda structure ama tunasema taswira zima ya sikio. Lakini vitundu hivi vitakavyotokea huleta maana fulani na kuleta tabia fulani katika mwili wa binadamu ama binadamu mwenye vitundu hivyo. Moja kwa moja na kwenda kukuletea sifa na tabia walizonazo watu wenye vitundu pembeni ya masikio yao. Watu hawa huwa na sifa kubwa ya kuwa na hasira kali sana za kupitiliza zisizo na kikomo, na kuna muda wanakuwa na hasira kiasi kwamba wanashindwa kuongea, wanaamua waache tu jambo lipite, maana wanaweza wakachukua maamuzi magumu sana. Lakini watu hawa wana sifa ya kuwa na akili werevu, lakini vile vile huguswa na matatizo ya watu. Watu hawa huweza kukalili kwa urahisi, hivyo inawapelekea kuwa na akili za kupitiliza. Lakini vile vile watu wenye vitundu pembeni ya masikio yao hupenda kusoma sana, pia huumizwa na matokeo yasiyo mazuri katika taaluma yao. Vile vile watu hawa huwa na misimamo mikali sana, wakiamua jambo lazima likamilike na hakuna wa kupindisha ama kubadilisha misimamo yao. Lakini vile vile watu wenye matundu pembeni ya masikio huwa na kifua cha kutunza siri. Watu hawa huwa na uwezo mkubwa wa kutunza siri, sio waropokaji. Lakini vile vile huwa ni wabunifu sana wa vitu mbalimbali. Lakini vile vile wana hasira kali, ila husamehe mapema baada ya hasira na hujilaumu kwa maamuzi waliochukua ama waliokuwa wanatarajia kuchukua. Watu hawa huwa na tabia ya uongozi, huwa na tabia ya kuongoza watu. Watu walio wengi hupenda kuwasikiliza. Yaani watu hawa huwa na tabia ya kusikilizwa, hivyo huweza kuongoza magrupu tofauti tofauti ya watu. Lakini vile vile watu hawa huwa na bahati kubwa ya mafanikio. Ni watu wanaotunza pesa na hawatumii pesa zao hovyo hovyo. Watu Waswahili husema ni wabahili, lakini ni katika mafanikio yao ndiyo yanapelekea kuwa katika hali hiyo ambayo watu wengine huhisi labda ni wabahili. Hiyo ndio ilikuwa maana halisi ya vitundu pembeni mwa masikio ya binadamu. Watu hawa ni watu wazuri sana, watu wema na wenye kuvutia kwenye jamii za binadamu. Ulikuwa nami City Elder all the way from City Elder Media. Stay tuned for another City Story.